Mafunzo kuhusu mkakati wa habari, elimu na mawasiliano, programu ya TAKUKURU Rafiki na tatizo la dawa za kulevya na mapambano dhidi ya rushwa kwa maafisa wanaohusika na uelimishaji umma na mawasiliano yaliyoanza Februari 20 mwaka huu yamehitimishwa leo. Akifunga mafunzo hayo, Kamishna Jenerali wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya Aretas Lyimo alizungumzia mahusiano kati ya rushwa na dawa za kulevya.
Kupitia mafunzo haya, naamini tumejifunza kuwa yapo mahusiano makubwa kati ya rushwa na biashara ya dawa za kulevya. Kwa kiasi kikubwa, wafanyabiashara wa dawa za kulevya hutumia rushwa kufanikisha uhalifu wao. Hivyo, katika kuhakikisha tunajenga taifa linalopinga vitendo vya rushwa na dawa za kulevya, ni vyema elimu juu ya rushwa na dawa za kulevya ikatolewa kwa pamoja kwa jamii, tukianzia na shule za msingi kwa wanafunzi walioko shule za msingi, wanafunzi walioko shule za sekondari, wanafunzi walioko vyuo, kutokana na kwamba pale ndiko tunakojenga msingi wa taifa endelevu, taifa la watu wenye maadili, taifa la watu ambao watakuwa kuja kuwa chachu ya kupinga rushwa, lakini pia na kupinga matumizi na biashara ya dawa za kulevya.
Akimkaribisha mgeni rasmi, Naibu Mkurugenzi Mkuu wa TAKUKURU Bibi Neema Mwakalyelye alieleza matarajio baada ya mafunzo haya.
Ni matarajio yetu kwamba mafunzo haya yataleta mabadiliko chanya katika utendaji kazi wa washiriki, lakini pia kwa jamii, na hatimaye kuifanya jamii ya Kitanzania kuichukia rushwa, lakini pia kuchukia madawa ya kulevya, kwani hivi vyote, yani rushwa na madawa ya kulevya, vina madhara makubwa kwa mtu mmoja mmoja, lakini tumeona pia kwa jamii na taifa kwa ujumla.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, tunakukumbusha kubofya neno subscribe, pia kubofya alama ya kengele na kuchagua neno all notification ili kupata taarifa za matukio mbalimbali hapa TAKUKURU TV. Usisahau kubofya neno like iwapo umependa taarifa zetu na neno share ili kuwatumia wengine. Asante, naendelea kufuatilia vipindi vyetu hapa TAKUKURU TV.